Baba
Naam Mkude.
bana, nipe mtaji nianze biashara.
Biashara gani unataka kufanya?
Nataka niokote okote makopo Morogoro mjini ya maji safi wanaotupatupa msamvu, nirudi nayo shamba nikaeke maji ya mtoni niwauzie 500 kama wanavyonunua dukani maji safi yani.
Ah. Wewe utakuja kuwaua wenzio ujue.
Kuwaua ya yaani maji yamewakuza tokea utoto waje kufa leo kisa naeka kwenye kopo.
Eh.
Stano ya akili una.
93.7.
103.3 Mbeya.
BWAKILA,
Baba,
wewe kwa nini mjomba wako akikupigia simu unamuongelesha maneno machafu machafu?
mjomba, mjomba gani?
Hakuna mtu anayekupigia simu afu unamjibu shoti gani?
Yupi anayenipigia simu? Au yule anayenipigia na mlevi mlevi?
Huyo huyo mjomba wako huyo na mamako, baba moja mama moja, ila alikuacha ukiwa mdogo. Sasa kupigia umheshimu, ache maneno ya karakara
Ndugu yake na mama yule.
ya na mamako baba moja mama moja.
Sasa mbona mjomba yenyewe kichwani kama hamna kitu?
Ah, kusikia sasa maneno gani unaongea?
Nimekusikia bwana. Kwa hiyo mimi kichwani hamna kitu.
Ah, sio hivyo. Shikamoo mjomba.
Weza na mimi na wajomba zangu pumbavu.
Morning, Daddy.
Good morning. How are you?
I'm fine, and you?
I'm good.
Okay, tell me how is family, Dad?
Hivi BWAKILA,
Yes, Daddy.
nimekusa ucheze akili zangu, nimekusa usome uje kuongea na hizo Kiingereza.
Don't panic. Calm down. I don't understanding Swahili language.
But I understand Luguru, au si ndio?
3.7.
Halo.
Mkude, nitakupigia niko chooni.
Ah, we mimi nikitoka hapa napoelekea network uji kunipata bana.
Sasa kama ndio hivyo utakesha, kwa sababu mimi nikiwa chooni ndio napata mawazo, akili, maendeleo yote nayapata huko.
Ukiwa chooni unawapata nini?
Yaani maendeleo yangu unayoyaona, mawazo nayapata huko.
Au akili zako hazipo kichwani wewe zipo nani? Basi ukitoka nipigie tuongee vizuri.
Dodoma, Dodoma,
Mkude Simba,
Longa imwana gwegwe mwana kila bantwela isimu chino cha maana cha ulonga mdu kolongalonga mambo ga kijingajinga alonga
nisikilize sasa.
longa nokulika choni.
Nataka kununua shamba huko Morogoro kama ekari 30 hivi.
Ehe, yani katika kitu ulicho confirm hivi kuconfirm kwa nini? Maana kila siku nakusikia wewe.
Safiri, ukifika muda wa kwenda shule, we macho yanauma. Kwa nini?
Mimi sielewi, kila nikiamka asubuhi macho yanaamka yanauma ya macho kotongo sioni vizuri.
Sasa taarifa zako ninazo.
Kwamba nauma macho yanauma sana au
Wewe ikifika jioni unaendaga hapo jirani kwa mafundi geti wanaochomelea hao, unakodolea macho ili macho yaume makusudi, si ndio?
weka kukwambia nani?
Taarifa zako nishazipata.
Afu masuala ya kufuatiliana mimi sitaki. Kila mtu ana mbinu zake.
Zanzibar.
Mkude,
Ona
hivi yule ndugu yako mganga yule anatibu yupo?
ndugu yangu gani huyo?
Yule ambaye ulinipeleka kipindi kile.
Ah, mwe yule mwenzie mbona kilinge kauza, kuna kazi sasa hivi.
Kisa nini sasa?
Hali ngumu, maisha magumu tu. Afu mbona majini yule amemkimbia miamia kwa kaka yake, ana majini sasa hivi.
Yamemkimbia.
Sasa majini anataka upumbafu, yaani uamke uyalishe mlenda mchana mkembe ugali wa muhogo na matembele yasiamie kwa kaka mtu nini?
Kwa hiyo sasa hivi atibu tena.
Unamtibu nani? Majini yenyewe anajua hali ngumu, yanadili na watu wenye pesa zao.
EFM Tanga.
Baba,
Hawa, wewe kila siku kuamkia huwezi wewe. Au ni kuamkia mimi?
shikamoo.
Baba. Eh?
Shule natakiwa hela ya michezo.
Mira michezo.
Eh,
Kivipi?
Michezo ya mwisho wa mwezi si tunalipia?
Yaani kucheza unalipia?
Kipindi cha michezo.
Nyumbani wewe uchezaji?
Nacheza.
Unamlipaga nani hela michezo?
Tumlipe mtu.
Haya, achana michezo ya shule uchezage nyumbani, sawa?
Niliza nimeona nalia, binadamu ananiliza, binadamu wabaya, binadamu wabaya, binadamu wabaya mama, binadamu wabaya. Kakaza Lugulu kwa ubishi basi, unataka ubishi hapo. Wewe unaona gama fali over tu na mastanda jigeji. Hujui anaitwa idea nani?
Idea umetoa wewe?
Eh?
Idea za kutengeneza vile umetoa wewe?
Kuna mmoja wetu kama jela inamnukia hapa.
3 EFM Mwanza.
BWAKILA,
My name.
katika familia yenu wewe ni mtoto wa ngapi?
Mtoto? Kwenye familia yetu sasa sisi kuna mtoto.
Wewe mtoto wa ngapi?
Wote wakubwa, hakuna mtoto, ndio maana nakushangaa.
Wewe una akili kweli?
Wewe ndio nikuulize. Uliza kwenye familia yenu, wewe mkubwa wangapi?
Msili wangu.
Ukiona hivyo kuna jambo hapo.
Wewe ndio msili wangu, lazima nikufagilie.
Sema bwana, acha kujizungusha zungusha.
Na shida na watu bwana, msijizungushe.
Baki kivipi?
Ngopeshe.
Mimi saizi sina hela. Nakusaidia peleke kwenye makampuni yanayokopesha ya kukopesha.
We, hii, na ukome.
Wa kwanza alikuwa nani?
Sinyani.
Asa wewe kwa nini uniandike mimi?
Ina maana mjomba unasema kweli. Miaka yote sura yako hujui umefanana na nani?
Nini?
Ugomvi sitaki, kuna kioo hapo jiangalia alafu unipige.
Uda Simba.
We umri unazidi kwenda, fanya mpango huo. Sio mkune Simba una 26 sasa hivi, miaka inazidi huku katika. Fanya bwana uoe.
Mikuoa bado bado bwana.
Kwa bado? Wewe una 26 years kwa bwana we. Fanya uoe bwana.
Wakati haujafika, wakati ukifika nitaoa.
Basi nikutafutie mtu akuoe.
Nini wewe?
Uolewe, nikutafutie mtu uolewe.
Mkude hizo dharau sasa. Kwa hiyo mimi natakiwa kuolewa.
Sio unatakiwa kuolewa, unatakiwa uoe. Ila kwa kuwa wewe umri wa kuoa bado, inawezekana labda umri wa kuolewa ushafika. Ufanye mpango uolewe stadi.
Mkude.
Kamili kamili gado.
Hivi ile pensi ya jeshi nilokupa bado unayo?
Nasumbua kidogo huko. Kila mtu mkude mjeda, mkude mjeda.
Sasa mimi nimekamatwa hapa. Nimekamatwa na wanajeshi.
Kisa?
Wamenikuta nimevaa nguo yao. Sasa wakaniadhibu, nikaona bora niseme ukweli. Mimi nguo kweli ninazo mbili. Lakini moja anayo ndugu yangu.
Ndugu yako yupi huyo sasa?
Wewe si unayo ile pensi niliyokupa?
Umenipa mimi nguo ya serikali ya jeshi?
Si nilikupa pensi ya jeshi.
Lini umenipa nguo ya jeshi?
Si ulivyokujaga majuzi hapa nyumbani?
Wapi?
Si ulivyokuja da Mkude?
Da ndo wapi?
Mjomba Stani.
Anko BWAKILA.
Kuna ulazima wa kuendesha leseni mpaka uwe na gari? Kuna ulazima wa kuendesha gari mpaka uwe na leseni mtu?
Hiyo lazima.
Kama kuendesha gari unajua, lakini leseni huna, lakini ukipiga starter gari inaenda, kuna ulazima wa leseni?
Kwa sheria za nchi yetu huwezi kuendesha gari hadi uwe na leseni.
Kwani leseni ni kitu gani kwenye gari? Yaani ni nini?
Leseni ndio inakutambulisha kwamba we ni dereva na umesoma.
Kumbe kuendesha gari mpaka usome.
Yaani kama hujasoma ni bora ukajiepusha ukakaa kushoto tu.
Sasa magari ya waheshimiwa wale, waheshimiwa wanakaga kushoto hapa. Dereva ndio aliyosoma kwa hiyo.
Kumwendesha mheshimiwa lazima uwe umesoma.
Kwa mheshimiwa pale kwa kushoto unamaanisha kichwani mjomba?
Ah, mimi sijamaanisha hivyo BWAKILA.
Wewe baba, baba we, shuleni kuna michango inabidi utoe, tunatakiwa twende Mikumi tukatembelee mbuga za wanyama kuona simba.
BWAKILA. Nakusikia. Simba. Bega mchango.
Mchango kila mwanafunzi 40,000, 40,000.
Nini wewe?
40,000 kila kichwa.
Sasa Simba na Yanga kisha kutosana kuja kucheza hapa Jamhuri. Kuna jamaa wangu nitaongea naye, utaingia bure ukaone Simba.